Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunaangalia namna tutakavyoweza kupata aina nyingine, style nyingine ya kula kiporo. Tunataka tuangalie jinsi tutakavyofurahia kiporo chetu, sio kila siku tunakula style moja. Haya, leo tunaangalia vitu ambavyo tutakwenda kuvitumia ili ufurahie kiporo chako kwa style nyingine. Ni hivi hapa unavyoviona: mayai, viungo, vitunguu, karoti kama hivyo. Sasa cha kwanza ni hivyo, unaweka frampeni yako ya mafuta, yakishachemka unaweka vipande vyako vidogo vidogo ulivyokata vidogo vidogo vya karoti kama hivyo, na vikaanga kwa muda mfupi tu, usikaange sana mpaka vikapoteza rangi yake nzuri. Kisha unaweka vitunguu ambavyo umevikatakata na vyenyewe kwa staili ndogo ndogo kama hivyo ulivyoona, na vyenyewe unavikaanga kidogo tu kiasi cha kulegea kidogo tu. Halafu baada ya hapo tunaendelea na kitu kingine. Hii inasaidia kufanya ile kiporo chako kiwe na ladha nzuri. Haya, tunaendelea kukaanga kwa sababu moto nilioweka ni mdogo sana. Baada ya hapo tunaweka spices zingine kama hivyo, unaweka spices zozote unazozipendelea hapo. Kisha unakaanga, unaendelea kukaanga kaanga na zenyewe zikaangike katika mafuta ili iweze kuleta ladha nzuri katika chakula chetu. Weka spices zozote, mimi nimeweka na unga wa pilipili kidogo. Hapa mwingine unaweza ukaamua ukaweka kitunguu saumu ulichokiponda na tangawizi. Yote ni vizuri pia, kila mtu ataweka zile anazojisikia. Unakaanga kwa muda kidogo kama dakika moja visiungue. Kisha baada ya hapa sasa ndo naweka kiporo chetu. Mimi nimeweka kiasi kidogo cha kibakuli kidogo tu hivi kinanitosha. Tunaweka kama hivyo na kisha tunachanganya. Unakichanganya na chenyewe kichanganyikane na viungo. Hapa utaendelea kugeuza geuza kwa muda wote ambao utakuwa unakaanga ili kiweze kukaangika vizuri mpaka pale ambapo itakaangika utakapoona sasa umeanza kushikana vizuri. Hapo ndo utakuwa umekaangika vizuri na unakuwa na ladha nzuri. Yaani hapa harufu inasikika vizuri, kinanukia vizuri. Basi kama hivyo unaona kimeshashikana na kinaanza kama kutatarika, unajua hapa umekaangika vizuri. Ndio natoa sasa. Natoa chakula changu nakiweka katika sahani pembeni. Haya, baada ya hapo tunafuata hatua nyingine. Kuna mayai yetu tumeyaweka pembeni. Haya, hapa mimi nimeamua kutumia matatu tu yanatosha, naongeza na kiasi kidogo cha chumvi. Wewe unaweza ukaweka mayai kiasi unachopendelea, iwe manne, iwe matano au mawili, bado uamuzi ni wa kwako. Haya, baada ya hapo utaendelea kuchanganya mayai yako, utayakoroga mpaka atakapochanganyika. Kisha unaweka frampeni yako na mafuta, yakishapata moto unamimina mayai, unayasambaza kama kawaida tunavyokuwa tuna. Mimi kwa kuwa nimeweka moto mdogo, kwa hiyo ninasubiria kwa muda kidogo mpaka mayai yatakapokuwa yameanza kuganda vizuri. Mayai yameanza kuganda vizuri kama hivyo, nimeyasambaza kote. Hapa mwingine kama ukipendelea unaweza ukanyunyizia spices zingine unazopenda, pia inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi leo nimeamua niende hivi plain tu. Aha, kama hivyo. Hapa limeshaanza kuganda vizuri. Sasa mimi napendelea kabla haijaganda vizuri niweke na wali hapa kidogo ili Kwa hiyo naweka na wali wangu na usambaza vizuri. Kwa kuwa hii bado ipo kwenye moto itaendelea kuganda vizuri. Mpaka hapa ninaona ni tayari kwa mimi. Sitaki igande sana, ikauke sana kiasi cha kuwa kama sponge, ile sipendi. Kwa hivyo hapa mimi naona inanitosha, ni nzuri. Umeona?
Huku yai limeiva vizuri, limepata rangi nzuri ya brown na linanukia vizuri. Hapa chakula changu cha asubuhi kinakuwa tayari. Kwa hivyo kwa staili hii pia unaweza ukaendelea kula kiporo, siku nyingine unatengeneza kiporo chako kwa staili nyingine. Hivyo hivyo maisha yanaendelea, unaendelea kuenjoy. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapendelea video zangu namna hii, naomba bonyeza sehemu hapo ilipoandikwa subscribe na kisha utabonyeza sehemu iliyoonyesha kengele baada ya hayo maandishi ya subscribe. Hiyo ukibonyeza hapo hiyo kengele itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Chakula chetu kiko tayari kama hivyo unavyokiona. Ni kizuri, kina mtazamo mzuri. Najaribu kukata na kata tu style yoyote tu ili tuweze kuona jinsi kinavyofanania na kiporo chetu ndani. Kinanukia vizuri, jaribu utaona. Aha, kama hivyo. Kwa hivyo utakapobonyeza kengele utapata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Kila nitakapokuwa natoa video mpya, wewe utakuwa unapata taarifa ya kwamba kuna video mpya imeingia, basi utaangalia video nyingine mpya inayofuatia. Na ninakushauri ushirikisha wengine, shirikisha ndugu yako, shirikisha rafiki yako aweze kufaidika na yeye na mambo kama haya. Ni tamu kidogo, ngoja nionje kidogo. Na kukaribisha na wewe. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.